Karibuni watazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakukaribisha kuifuata taarifa ya habari wiki hii. Msimulizi wako jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Kwanza muhtasari wake. Uvira, hali ya utekaji nyara kwa watu wazima inapiga fora. Watu watatu walitekwa nyara kwa wiki hii na kupelekwa msituni. Mengi ni katika taarifa hii. Wakaaji wa Uvira wanalalama kutokana na kupandishwa bei kwa nauli kwenye barabara kuu kwa usafiri wa pamoja. Wadereva wanataja mafuta petroli ilipanda, huku waabiria wakilia pesa zinakuwa nyingi zaidi. Waislamu walisherekea siku ya kuchinja wiki hii, ilikuwa ni Jumanne Julai 20. Mengi ni katika taarifa hii. Huko Minova, mahakama ya kijeshi ya Uvira ikishirikiana na ile ya kiraia walihukumu watu 22 kutokana na kosa la ubakaji. Hayo na mengine ni katika taarifa yetu, karibu. Naam, kwa wiki hii watu watatu walitekwa nyara mjini Uvira, ilikuwa eneo ya kaskazini. Bi Furaha Aline, mkaaji wa Kasenga, barabara ya Majengo, komine ya Mulongwe, alitekwa nyara na watu wenye kushikilia silaha, ilikuwa eneo ya Mugarura, sekta ya 7 huko Kiliba. Huyu alipotekwa nyara alikuwa mashambani akifanya kazi zake za mlimo. Watu hao wengine wawili miongoni mwa wale waliotekwa nyara ni baba na mtoto. Hawa walishikwa nyumbani kwao majira ya saa 2 usiku huko Kagando, Rutemba, na yasemekana kwamba hawa waliokuja kuwateka nyara walikuwa wanamtafuta mke wa baba huyo. Kutokana na kwamba hawakumuona, ndipo wakampeleka baba na mtoto wake. Jeshi la taifa lilifyatua risasi nyingi hewani kwa kutaka kuwafuatilia wahalifu hao, ila bila mafanikio. Hali hii ya utekaji nyara inaendelea kupiga fora. Hata wiki ya hivi juzi, mtu mwingine mmoja akiwa ni mtu mzima aliwahi kutekwa nyara na kupelekwa porini. Hadi hivi leo haijajulikana alipo, ila yasemekana kwamba watekaji nyara wanaendelea kuomba pesa ili wamwachilie huru. Kutokana na kwamba bei ya kulipa nauli imepandishwa. Hawa wanataja kwamba kwa kupanda kwenye bajaji walikuwa wakilipa franka 300, lakini kwa sasa wanakuwa wanalipa franka 400 na 500 kwa muhula moja. Na wale waliokuwa wakipanda pikipiki wakilipa franka 500 hapo zamani, leo wanalipa franka 700 hadi 1000, kitu ambacho kinawakwaza wakaaji wa Uvira kutokana na hali hiyo. Wakati huo huo, tulijaribu kuhojiana na wale wasafiri hapa, walipata nafasi ya kutoa malalamiko yao.
Bei ya bajaji wangijikaza tu kwa ile bei ya zamani njo baachie juu hii kupandisha pandisha mabei haina kweli, haina mzuri. Bajikaze kabisa, kama baka esase tashuka nao waendelee kushusha bei juu wanaendelea kutugandamiza si bakilia. Unaona, na si lwa miguu tuko naona kupikika lwa migulu, hapana, tunajikaza moto ende na ile bajaji juu tusaidie nao waendelee kushusha bei.
Na ni prix ya bajaji tunalikuta kama tuko pénalisé juu tulizoea kubeba client mwa ile 300, na ile 300 tulikuwa tunauza na litre moja 1500, 1600, 1700. Mais ukiangalia leo nakuwa 2200, banapandisha 500 francs ku litre moya juu tuirécupérer kwa nguvu. Ukialikuta ukitia mwale 300 haupati kitu, pate makuta versement, pate essence, hatupati kitu vraiment. Ba client bakwe compréhensive, tushe tukuzoea macourses hii mabei ya ma 2200, 2100 francs essence iko mingi, batuelewe. Shuta pandisha tu 100 francs ku course, mais ba carburant balipandisha 500 ku litre moya. Tuone kama shie ndio tunaeseye kuangalia maisha ya batu iko chini, tupandisha 100 francs ku course. Batuelewe vraiment, tukibaki shusha bei, tukifika maniveau ya 1700 na shuta shusha mwele 300 vraiment.
Bwana dereva wa basi, sijue wewe unazungumza nini kuhusu upandishwaji wa bei mjini Uvira?
Ndio unaona hii barabara kwanza, barabara inatusumbua, barabara ni mbaya, gari zinaharibika kila saa. Tena kwa hiyo kuongezea, kwa hiyo tena wanatupandishia bei ya mafuta. Mafuta ya gari yamepanda bei sasa, na kwa hiyo ndio maana na sisi tumeona tuongeze hiyo 100, tumeongeza hiyo 100 inakuwa 400 kwa kursi, lakini kwa kusaidia watu sisi sasa hivi basi kubwa kwa kutoka Kavimvira hadi Kalimabenge sisi tunatia 500 tu, hatukupandisha bei zaidi, ila kwa hii course normale ya fupi fupi ya kipande kipande ndio tulipandisha tu 100 basi.
Inakuwa kutoka Kurompwe mpaka Kalimabenge inakuwa mademi bo yeye haina kosetu. Kosa ya kwanza kwa ni barabara, barabara iko mbaya sana kupitia mashimo. Kama inaweza hata tusaidia basi kuipalilia pale gisi ilikuwa kambele kuiplani juu hata na budongo kwa na shie kwa napata tuweza kupumua, tuweza kuwa na shusha bei, tuweza kuwa ndai kwa ile 1000 francs juu najua barabara iko mzuri, haitakuwa sasa ya kuwa chokesha. Na kingine kia pili nako kaibe na panda bei, unaona 1 litre mbele kwa ma 1700 kwa hivi kwa benye bashaza pana donc inakuwa pia iko tofauti kwa mwenye ashaza ujisha wa kupana ku 2200 vingine 2300, donc hakuna mshimamo mmoja.
Kwake mkuu kiongozi wa FEC, ikiwa ni muungano wa wafanyabiashara nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Uvira, akiwa ni kiongozi wa mpito, alieleza kwamba wao hawakupandisha bei isipokuwa wakati magonjwa ya korona ilikuwa ikipiga fora, njia zilikuwa zimefungwa, lakini hata hivi ndio njia zinakuwa wazi, na ndio kitu ambacho kilisababisha kwamba ionekane wamepandisha bei, kwa vile walikuwa wakishusha angalau pesa ndogo kwa lita moja ya mafuta. Hata hivi alieleza kwamba kwenye pampu ya station ya mafuta lita moja inauzwa kwa bei ya franka 1950, wala hawakupandisha hata senti moja. Ulimwengu mzima walisherekea siku kuu ya kuchinja, ilikuwa ni siku ya pili Julai 20. Hapa mjini Uvira, Waislamu wakijumuika wote pamoja walikusanyika kwenye uwanja wao wa sala huko Kagando, na katika hali hiyo Sheikh aliyeongoza alipata nafasi ya kuwatolea mawaidha menajili ya siku kuu hiyo ya kuchinja, ikiwa ni mojawapo ya nguzo ya dini ya Kiislamu. Tumsikilize.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mrehemevu mwingi wa rehma, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ikhwan fillah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'a wat-ta'a. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumwogopa Allah ama kumcha Allah ndiye sababu pekee itapelekea watu kuweza kuyapata mazuri siku ya Kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ndugu zangu katika imani, aya hii ambayo tumeitanguliza ni moja miongoni mwa aya maarufu ambazo kila mara unapoingia mwezi miongoni mwa miezi minne aliyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miezi mitukufu, katika mahutuba mbalimbali huwa mnasikia aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kwamba miezi ambayo inayozunguka mwaka mzima sawa na alivyopangilia Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi Miezi minne mitukufu ambayo miezi hiyo akatuhusia Allah, akatushajaisha Allah, akatuzindua Allah kwamba tafadhalini msizulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo. Wakafasiri wanawachuoni kwamba miezi hiyo ni mwezi wa Dhulqaada ambao ni mwezi wa 11 wa Kiislamu ambao umetuacha kabla tu ya siku ngapi. Mwezi mwingine ni mwezi wa Dhulhijja ambao ndio huu tumo leo ni tariki 10, na mwezi wa tatu ni mwezi unaofuata ambao ni mwezi wa Muharram, na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab ambao katika mpangilio wa miezi ya Kiislamu ni mwezi wa saba. Miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhusia kwamba tusizidhulumu nafsi zetu, na mwezi huyu wa Dhulhijja ukiwa ni miongoni mwa miezi hiyo. Alafu bahati kubwa pia siku ya Arafa, siku ya Arafa na hii siku ya Idi ikiwa ni masiku miongoni mwa masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhusia tusiyafanye mabaya. Lakini sio maana yake kwamba akatuambia katika miezi mingine au siku zingine tuyafanye mabaya. Maksudio ni kwamba ni miezi ambayo watu wanawajibika kuyafanya mazuri zaidi na kujiepusha na mabaya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kudiriki siku kama vile hii na siku ya jana ni fahari kwetu, na tunawajibika kumshukuru Allah na kumtukuza kila mara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku adhimu ambayo inayo munasaba wa kisa maarufu ambacho kila mara tunakumbushwa na mashehe zetu, kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na mwanaye Ismail. Kisa hicho ni maarufu, tunachukua katika baadhi ya mambo tu kwa uchache kwamba ni kisa ambacho kinatupelekea leo watu wanakwenda kuizuru nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kisa ambacho kinatupelekea kilipelekea jana watu kufunga siku ya Arafa, na leo bila shaka watu miongoni mwetu wengi wetu wameshajiandaa wanakwenda kuchinja. Haya yote tuliyoambiwa hapa au tunayasikia hapa yako na munasaba na kisa hichi. Leo ni siku ambayo watu wanawajibika kuzinduana miongoni mwa mambo mazuri ambayo anayatenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaridhia, ili iwe ni tambii, iwe ni zinduo. Kila mtu anapotembea anasema kwamba juzi ama jana ama leo nimekumbushwa jambo hili, na anajiweka sawa sawa, anaepukana yale ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila za Arafa siku ya jana, pamoja na kwamba mashehe walitueleza sana katika mikutano ambayo yalitangulia, anasema mama
Ilifanya masambo kwa watu 22. Hawa walishutumiwa ubakaji. Yasemekana kwamba hukumu iliweza kuwakuta. Mengi zaidi naye mwenzetu Tito Chomachoma akiripoti kutoka Minova tarafani Kalehe.
Kumeanzishwa pa Minova kwa masambo hadharani na tribunali ya kijeshi kituo cha Uvira ambayo imeendesha masambo hadharani pa Minova. Utafahamu kwamba wafungwa 14 ambao wanashutumiwa kuweza kutenda vitendo vya kiukwaji wa haki ya binadamu pamoja na ubakaji waendelea kusambishwa mbele ya umati wa watu pamoja na shirika MONUSCO ambayo yaendelea kuendesha masambo hayo kwa msaada wake. Wanena kwamba ni makosa mbalimbali ambazo wanashutumiwa kuweza kuzitenda siku zilizopita katika eneo za jimbo la Kivu ya Kusini, eneo za Baraka, eneo vile vile za Swima na hata eneo za Mboko ambao walikuja kusambishwa pa Minova na tribunali ya kijeshi ya kituo cha Uvira ambayo inapatikana pa Minova. Utafahamu mara nyingine ya kwamba wafungwa hao ambao waendelea kujitetea na kuweza kutizama ya kwamba wataweza kuweza kupata namna ya kuweza kusamba ili waweze kutoka katika vifungo. Hii siku ya kwanza ilikuwa ni namna ya kuweza kuonesha wafungwa hao mbele ya watu ili waweze kujua kesi yao namna gani na kwenda.
De Tribunal Civil ambayo inaongozwa kwa udhamini kipesa na mashirika makonsortium ya mashirika matatu ikiwemo Héritier de la Justice, Fondation Panzi, vile vile Sarkafe ambao waendelea kutoa hukumu kwa wale ambao wanatenda vitendo vya ubakaji dhidi ya watoto wa chini ya miaka 18. Ufahamu kwamba katika jumba la mikutano Inuka mbele ya wajaji pamoja na presidenti wa mahakama, vijana ambao ni washutumiwa wa vitendo vya ubakaji waliotoka maeneo mbalimbali waliweza kusikilizwa kwa mara hii ili waweze kupewa hukumu siku 5 baadaye kisha masambo yenyewe. Ndani ya jumba la mikutano Inuka ilionekana ndani ya umati wa watu ambao walikuja kushuhudia namna gani kesi hizo zinaendeshwa, na wajaji vile vile waliendelea kutoa dukuduku kwa minajili ya vijana ambao waendelea kutenda vitendo hivyo waweze kuacha ili wasiweze kuhukumiwa na serikali, kwani sheria iendelea kufanya kazi yake. Hawa ni vijana ambao waendelea kusambishwa ili kujua makosa yao ili waweze kuhukumiwa kulingana na sheria na vitendo walivyovitenda na fidia ambazo wataweza kuzilipa kwa kuweza kupanguza majonzi jamaa ambazo ziliweza kuharibishiwa watoto wao.
Pour les conditions du même devoir d'instruction.
Kwa ngambo nyingine, kwenye uwanja wa miti 1000 Paminova kuliendeshwa masambo hadharani ya tribunali ya kijeshi ya kituo cha Uvira ambayo iliweza kufika ili kuweza kukata hukumu ya askari jeshi pamoja na polisi 14 ambao waliweza kutenda vitendo vya ubakaji kwa watoto wadogo eneo za Mboko na Swima ambao walikuja kutatuliwa kesi zao katika eneo la mtaa wa Kalehe Minova ili waweze kupewa hukumu, kwani mahakama yenyewe inachukua eneo lote.
Voyez-vous, monsieur le président, c'est à la suite des agissements du prévenu.
Majoro chargé na discipline anakuya asubuhi.
Namonaki major chargé na discipline akomaki na tongo.
Ilikuwa le 7 ya mwezi ya 10.
Ezalaki le 7 octobre mwaka.
Walishtumiwa vitendo vya ubakaji dhidi ya wasichana wa chini ya miaka 18 ambapo kesi zao ziliweza kutatuliwa tangu siku ya kwanza hadi siku ya nne ambapo kuliweza kutolewa hukumu kwa vijana 13 ambao waliweza kuhukumiwa vifungo vya maisha, wengine kuweza kutumika jela miaka 25 hadi miaka 11 na kuweza kulipa fidia
Bakonzi batika ngai nakende kosala mosala.
Mimi naomba kitu ya kwanza viongozi waniache niende kutumika kazi.
ama amande ambayo inapita kiasi. Hukumu yenyewe ambayo ilionyeshwa mbele ya umati wa watu na kusema kwamba lazima sheria iweze kutenda kazi
Ya mibale, makambo wana nayebi yango te.
Ya pili, ile maneno mimi siijue.
yake kwa vijana, zaidi sana kwa wale ambao wanatenda vitendo vya kiukwaji wa haki ya binadamu pamoja
Nde suka na ngai yango wana.
Ndio mwisho wangu pale.
na vitendo vya ubakaji dhidi ya wabinti wadogo wenye chini ya miaka 18. Tribunali hii ya kijeshi ambayo iliongozwa na kudhaminiwa na shirika MONUSCO ambayo inaendelea kutetea haki ya binadamu na kuweza kuweka ukingo wa raia. Kulingana na judge ama presidenti wa mahakama, alinena na kuweza kutoa ushauri kwa vijana wa mkoa wa Buzi na vijana wote wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuacha vitendo vya ubakaji dhidi ya vijana na wasichana wa chini ya miaka 18, kwani inasababisha baadhi ya vijana wengi kuwa jela na kutumikia kifungo cha maisha kwa sababu ya vitendo hivyo.
14 ans appelé à veiller sur un autre enfant. Cet enfant a perdu sa valeur, monsieur le président. Cet enfant-là, monsieur le président, n'a plus de chance. Nous pensons que cela ne sortira plus jamais de la bouche des prévenus.
Alialika vijana kuweza kufanya kazi, kujiundia miundombinu ya kazi ili kuweza kuachana na hali ambayo inaweza kutokuwaendelesha katika maisha yao, zaidi sana kufungwa, kwani wanapofungwa hawatafanya tena lolote.
Ici, monsieur le président, nous avions été touchés, préjudiciés. Et devant cette affaire, les préjudices sont incalculables. Incalculables. Qu'on ne peut même pas s'imaginer, monsieur le président, de quel type de réparation.
Hivi aliendelea kusema kiongozi presidenti wa tribunal ambaye alikuwa akionyesha mbele ya umati wa watu namna gani masambo yenyewe iliweza kuendeshwa pa Minova.
Vous allez, monsieur le président, le renvoyer au sein des FARDC sur pied de l'article 31 du Code pénal militaire. Vous allez
Franchement, sincèrement, nous vous remercions. N'eût été leur participation, cette audience n'aura pas lieu. Mais nous voulons également aussi ici.
des actes ignobles.
Mimi ni Tito Choma Choma nikiripoti kutoka Minova kwa niaba ya AC Company TV kutoka mjini Uvira.
Monsieur le Président, les prévenus.
Huko huko Minova, familia tatu waliopotelewa na nyumba zao baada ya kuteketea kwa moto walipewa msaada wa mabati na mashirika ya kihutu. Mwenzetu Tito Choma Choma aliyefuatilia kwa makini Sherehe hizo anatuletea mengi.
Mutoshe 30 tole. Mtazamaji na msikilizaji wa AC Company TV toka mjini Uvira, hapa tunapatikana ni katika jimbo ya Kivu ya Kusini mjini Minova, si mbali zaidi na mpaka wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambapo tunapatikana kwa sasa, na tuseme tu ya kwamba ni siku za nyuma hapa, ilikuwa ni siku ya kwanza ndipo majanga yaliweza kutokea katika mjini hapa Minova na kuweza kusababisha nyumba tatu kuweza kuungua kwa moto, na mlipuko wa moto huu ambao uliweza kutokea, mtazamaji na msikilizaji wangu, tuseme kwamba haikujulikana chanzo na kisa, lakini tulipohojiana na deuxième vice-président de l'Assemblée nationale Vital Mukuza Muhini, aliona vema kuweza kuja kwa msaada na kuweza kusaidia nyumba hizo ambazo ziliweza kuungua kwa moto na kutoa mabati 30 ambazo amesaidia nyumba hizo ili ziweze kusaidia tena watoto waweze kupata namna na nafasi ya kuweza kulala. Na bila shaka hapa tunapatikana manjanja yenyewe, na kwa hapa ni manjanja ngapi? 30. Manjanja ngapi? Manjanja 30 ambayo tayari imefungwa, na baadhi waliopata mkasa huo wanakuwa mbele hapa, akiwa baba huyu hapa pamoja na mwingine ule na mama ambaye amebaki nyumbani, nao wote walipata msaada huu, na bila shaka tutaweza kuzungumza nao watuambie namna gani furaha yao iko namna gani, na kwa sasa wanalala namna gani na familia hizo ambazo zimeweza kupatwa na mkasa huu wa moto. Hapa ni Minova katika jimbo la Kivu ya Kusini. Mimi ni Tito Choma Choma, tungali pamoja nao.
Ni Willy Mwigizo. Ninaishi mu Avenue Kalere.
Ndio.
Niko hapa juu ya msaada kidogo yenye tulipata kutoka kwa Honorable Vital Muhini. Vraiment tunashukuru sana.
Na msaada huyu ni manjanja ngapi?
Kwa kusie bote paske tuko watu tatu, tuko maison tatu, tumepata manjanja kumi kumi ku kila nyumba.
Manjanja 10 10 na ni watu tatu, yani manjanja 30. Sijui furaha yako ni gani kwanza?
Mimi nashukuru sana kabisa kuona banaendelea kutukumbuka kushida yenyewe tulipata. Vraiment mimi nashukuru Mungu sana kuona bako na ile zamiri ya mzuri ya kukumbuka bandugu yao na batoto yao Kalehe.
Na unakuwa na watoto wangapi?
Kama batoto sita.
Unalala namna gani kwa maisha tangu nyumba kuungua, kwa sasa unaishi namna gani?
Bon, mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa jinsi mimi naishi leo. Bo, siwezi sema kama naishi mbaya kwa sababu kwenye niko siwezi palinganisha na kwangu, lakini mimi nashukuru Mungu tu paske tu hatulale nje, tulipokelewa na jamaa jirani, na mimi nashukuru Mungu kwa ile sana.
Na aliyetoa msaada huu unaweza kuwa na shukurani gani ya kuweza kumpatia? Sababu watu ambao wanakuwa hapa Minova ni wengi, lakini wanakuwa na nia ya kutoa ni wachache. Msaada huu ambao umepata, unaweza kuwa na neno gani la shukurani?
Neno yangu ya shukrani ni kumshukuru tu sana. Ya kwanza ni kui zamiri ya mzuri yenye kunayo ya kukumbuka bandugu ya yeye Honorable Vital Muhini.
Nani?
Mimi nashukuru sana kui zamiri yenye kunayo ya kukumbuka kwetu Kalehe, batoto ya Kalehe, bandugu yake. Vraiment tunashukuru Mungu sana. Jua haiko kila mtu depuis hivi ilifikia, mimi nawaza ni mtu wa kwanza mwenye tulishapata kwa kutusema kama anaweza weza kutusaidia ama kututumia kitu kulingana na magumu yenyewe tulipata.
Mtazamaji na msikilizaji wa AC Company TV toka mjini Uvira, nikwambie tu ya kwamba majanga haya ambayo yameweza kugusa watu na kuacha kuunguza kila kitu, tukwambie tu ya kwamba ni zaidi ya familia tatu, mmoja akiwa na watoto wa saba, mwingine wa sita na wengine watoto tano, wote wanalala, Wafaransa wanasema kwenye belle étoile, lakini msaada unakuja polepole taratibu, na shukrani zao ambazo wanatoa, Mungu aendelee kusaidia na waendelee vile vile kuwasaidia watu wa moyo mwema ili kuwajia kwa msaada, kwa sababu watoto wanalala katika hali mbovu na hali mbaya, sababu kila kitu kiliweza kuungua ndani ya nyumba hiyo.
Nani Honorable Vital mwenyewe ametoa juu ya msaada ya kutusaidia, nashukuru sana.
Kupitia nani?
Kupitia mwenyewe msinyale kwanza ni Choma Choma.
Choma Choma.
Juu mwenyewe alimpasha kama tulipata ajali ya nyumba kulungula.
Na kwa hiyo unaambia Honorable Vital Muhini nini?
Mimi nashukuru sana mwenyewe na mambo anatenda. Mungu amzidishie kila siku, ajikazake sana atuweke tu vile.
Wakati nyumba yako ililungulaka ulitoshaka hata kitu kimoya?
Hakuna kitu.
Na we pia unalala wapi? Mke wako analala wapi pia?
Kwa leo tunapanga kwa Chimanga.
Kwa Chimanga?
Ndio.
Unakuwa ukilipa ile nyumba?
Hapana, anipangisha tu hivi.
Na ile majanja yenyewe Vital Muhini amekupatia itakusaidia kwa nini?
Napanga kuijengesha kwangu.
Ni mahali hapa ndipo nyumba zaidi ya tatu ziliweza kuteketea kwa moto, moto ambao haukujulikana mahali gani ambapo uliweza kutokea, na nikwambia ilikuwa ni tariki 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2021. Ilikuwa ni siku ya kwanza ndipo mkasa huo uliweza kuunguza moto, na baadhi ya watu hawa waendelea kupata msaada wa mabati utakaowasaidia tena kuweza kurudia tena kwenye uwanja huu ambapo unaonekana kuweza kuteketea. Vitu vyote ndani viliweza kuteketea kwa moto. Kwa ufahamu utajua kwamba jamaa hizi ambazo ziliweza kupewa hifadhi ndani ya nyumba hii na aliyepewa hifadhi humo watoto wakiwa zaidi ya 6 wanalala vibaya na huku wanakosa msaada wa chakula na kadhalika.
Mbona tuwabranche sie banani tuone.
Hamjambo, asante. Hapa ndio waliwapatia kwanza hifadhi. Pole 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 peti yangu. Ange sikukate. Tupata mkasa wa moto na kwa sasa unapata msaada. Hii msaada inatoka kwa nani?
Hii msaada natoka kwa Honorable Vital.
Unakuwa watoto ngapi?
Niko na watoto 9.
Na hapa kwenye onekana ni kwako?
Hapana. Sasa nilipata hii matatizo. Njo baka kanisa njo nitwalia hii nyumba.
Ndio. Na unakuwa na watoto ngapi ulisema?
Watoto 9.
Na unaishi namna gani na watoto wakati vitu vyote vya ndani viliweza kuungua?
Basi mimi naishi nao kwa shida tu. Lakini Mungu yuko naendelea tu kunisaidia polepole.
Kuna kitu ambacho uliweza kulopola wakati moto uliweza kulipuka mnyumba?
Hatukutosha hata kitu moja.
Na shukrani yako tuambie inaweza kuwa ni gani na ni mara ngapi mnapata msaada?
Ndio ya kwanza mimi napata msaada. Na mimi nashukuru tu mwenye ametutumia msaada. Mungu ambariki tu na Vitali.
Ndo nani? Vitali nani?
Vitali Muhini Mukuzi.
Haya, fika.
Willy Mwigirwa na kuona kwenye center unakuwa ukifanya nini?
Oh, nimefika hapa juu ya kukia kamata msaada yenyewe ilitoka kwa Honorable Vital Muhini, na msaada yenyewe ni manjanja 30 zenye tulipata, na tuko watu tatu ama nyumba tatu zenye ziliweza kulungula, na zile manjanja wamesema kama inaomba tuzigabule, kila mmoja abebe 10 10.
Nyumba zililungula mu quartier gani?
Avenue Kalere hapa Minova.
Na ulituwezaka kutosha hata
Kama nimetoka kusema papa journaliste, nimesema ni Honorable Vital Muhini. Vraiment tunamshukuru sana, mimi ndiye sema mimi nashukuru sana kuona anatukumbuka kwa magumu yenyewe tulipata. Wakati tulipatwa na ile magumu, jamaa zenye zilikuwa pembeni pale karibu walitusikilia huruma na wakatulazima lazima manyumba zenye zilikuwa disponible pale, lakini kiukweli tunaishi kwa shida kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anaishi kwake, kujikutana amesha kuwa nyumba jirani ile inakukwaka na nani kidogo.
Na kwa hiyo Honorable Vital Muhini ambaye amekusaidia kwa kupatia mabati, unamwambia nini?
Bo, ni kupiga asante sana kwake na Mungu aendelee kumubariki na kumuzidishia sana.
Na hiyo mabati uliipata kupitia nani ndani ya Minova?
Ya ile mabati tulipata kupitia Tito Choma Choma, kwa sababu wakati yenyewe ile mkase ilirupuka pale aliweza kufika na ni kiukweli akaona yeye peke akashuhudia, na tukapata gisi ya kuzungumza naye, akatuuliza maswali fulani fulani. Basi kwa leo tumekutana, tulikuwa kwa nyumba, tumekutana nafika tu anatuambia kama ndio vile mheshimiwa alipata doléance yetu na kiukweli aliweza kurépondre, na ndio hivi tuko tunakamata ile msaada yenyewe aliweza kututumia. Vraiment tunashukuru sana.
Na anakuwa mtu wangapi ambaye amewajia kimsaada?
Ah no, kwangu mimi binafsi ule amekuwa wa kwanza, ule amekuwa wa kwanza kabisa. Ndio maana mimi nasema kiukweli kwenye iko leo hii vraiment Mungu amsaidie sana kuona mimi kugisi nilikuwa nawazia sikuwa donc nilikuwa sijiui, lakini vraiment mimi nakutana kama kiukweli kupitia watu fulani fulani, na mimi napima kusikilikana ama kujulikana, vraiment mimi napiga asante sana.
Tunakushukuru.
Asante.
Make textuellement vile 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 namo wakuambia.
Mimi ni Tito Choma Choma Kutoka Minova nikiripoti bila shaka kupitia TV AC Company mjini Uvira. Nashukuru.
Na ni hapo ndipo tumewekea nukta kwa taarifa yetu ya wiki hii, ikiwa katika muhtasari tulikujuza kwamba mjini Uvira hali ya watu wazima kutekwa nyara inazidi kupiga fora. Wiki hii watu watatu walipelekwa porini na watu wasiojulikana. Kadhalika huko Minova, mahakama ya kijeshi iliwahukumu watu 22 kutokana tu na tuhuma za ubakaji. Shukrani za dhati kwa kutazama AC Company TV, chaguo la wengi. Jina langu ni Mazambi Mpengewa Kulitete. Hadi wiki ijayo, kwaherini.